Mistari mingine ukaisome. Lakini kitu cha pili tunachokipata ndani ya tunda la Roho ni furaha. Hebu sema furaha. Hebu sema furaha. Sasa nataka tusome mistari, tuanze na Agano la Kale. Naomba hapa tutasoma. Fungua Zaburi ya 43. Zaburi ya 43 mstari wa 4. Zaburi 43 mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya: hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, Mungu ndiye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu. Nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha ya na shangwe yangu. Nitafurahi, nitamsifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kisoma ule mstari wa 5, anaiuliza swali nafsi yake. Jana nilikwambia kidogo juu ya nafsi. Anaambia, nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja na kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Hebu furahi basi. Huwezi kufurahi kwa kujilazimisha mpaka umepokea hicho kitu katika tunda la Roho Mtakatifu, katika utu wako wa ndani. Furaha ni sehemu ya tunda. Hebu furahi basi. Na furaha huwezi kufundishwa, furaha inatokea ndani. Haleluya! Na unaweza ukatengeneza furaha na vitu vinavyoonekana. Unaweza ukatengeneza furaha kwa sababu umekula sana, umeshiba. Unaweza ukatengeneza furaha kwa sababu watu wamesema maneno unayoyataka. Unaweza ukatengeneza furaha kwa sababu mtu amekuchekesha. Lakini hapa Daudi anasema, nitakwenda madhabahuni kwa Bwana Mungu wangu, Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Na kwa sababu Mungu ni furaha yangu, Mungu ni shangwe yangu, kwa sababu hiyo nitamsifu. Anasema hata nafsi yangu ikiinama nitaiuliza maswali. Kwa nini? Why? Why? Kwa nini? Hebu sema kwa nini nafsi yangu umeinama? Unajua, sikia nikwambie, hii nafsi inaweza ikainama tu kwa wewe kukosa Chinese. Nafsi imeinama. Nafsi inaweza ikainama tu kwa wewe kukosa wax. Nafsi imeinama. Nafsi inaweza ikainama tu kwa wewe kukosa kiatu. Nafsi imeinama. Nafsi inaweza ikainama. Huwa nawaambia watu hapa kanisani kwamba kabla haujamlalamikia Mungu kwa kukunyima msuko mzuri, basi mshukuru hata kwa huo mbichwa aliyokupa. Maana kuna wengine hawana hata bichwa la kuweka msuko. Haleluya! Kabla hujamlalamikia Mungu kwa nini sina kiatu kizuri, shukuru hata kwa mguu lako hilo ulilonalo na matenge yake, hamna shida. Maana kuna watu hata huo mguu hana. Ana hela za kiatu lakini mguu hana. Ulikatwa na bodaboda, hana. Daudi anasema nitafurahi kwa sababu yuko Mungu aliye furaha yangu. Niwaulize swali hapa wanangu. Hivi leo uko duniani, uko kwenye familia yako, kuna vitu vinafurahisha? Ukitembea njia hii ya Muhola mpaka ukatokezee kule mbele, utakutana na mtu amekufurahisha. Hapo nyumbani kwako ukiangalia vitu ulivyoweka ndani, maana wewe kama una kabati la Mchina, kuna mwenzako na la Marekani. Una vitu vinakufurahisha. Unaweza ukajikoki, umepiga kitenge chako, unasema nimevunja begi.
Unakatiza mtaa wa pili, wewe una cha Kongo, unakutana na mtu ana cha Nigeria. Hivi hayo mambo yanakufurahisha? Ukitafuta furaha, wengine wanadhani akiolewa atafurahi. Niamini mimi, furahi katika Bwana. Wengine wanadhani akipata hela atafurahi. Niamini mimi, unaweza ukapata hela na furaha ikapotea ghafla. Wengine wanafikiri atafurahi labda sasa akiwa na mtambi mkubwa, atafurahi akiwa amenoneana. Niamini mimi, unaweza ukanoneana ukakutana na mavisukari humo, madudu gani humo. Daudi anasema, hebu nirudie ule mstari wa 4. Biblia inasemaje? Inasema hivyo. Unajua huyu mtu anaongea kitu kizuri, anasema hivyo, nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe. Yaani hapa ni kama anapiga kigelegele. Kwa nini? Anafurahia Mungu aliye sababu ya furaha yake. Yaani kama naye alikuwa duniani, amechukua mikate kaweka pembeni, haiwezi kunifurahisha, ananifurahisha Bwana. Kachukua mavyakula kaweka pembeni, kasema hayawezi kunifurahisha. Kachukua ufalme kaweka pembeni, hauwezi kunifurahisha. Kachukua vitu vya thamani, dhahabu na kila kitu kaweka pembeni. Kwa hiyo ukimwona mtu hana amani, hana furaha kwa sababu hana hela, mwambie unahitaji kuokoka tena, unahitaji tunda la Roho Mtakatifu, kwa sababu hatufurahishwi na hela, tunafurahishwa na Bwana aliye sababu ya hela. Hatufurahishwi na vinavyoonekana, tunafurahishwa na Mungu anayevileta hivyo vikawa dhahiri kwetu. Sema amina, amina. Na ndio maana unaweza ukawa mgonjwa lakini ukawa na furaha kwa sababu unaye Mungu. Unaweza ukawa huna hela na ukawa na furaha kwa sababu unaye Mungu. Usingizi wa tajiri asiye na furaha una taabu kuliko usingizi wa mtu asiye na hela aliye pamoja na Mungu, analala fofofo, ana furaha. Wewe furahi, haleluya. Furahi kama sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu. Na sasa nikwambie, kufurahi peke yake ni tiba.